Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ungelijibu vile mimi nasema.
Hayo maneno ninauliza aliyosema Ibrahimu katika Mwanzo 20:11, unakubaliana nayo, unayakataa?
Maalim, nimekwambia assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Unataka tulale moja ni
Kwa nini huwezi kuongeza msalaba?
Ibrahimu hayo maneno anayoyasema unakubaliana nayo au unayakataa?
Sa mimi sasa nimetoka kwa hiyo,
Oh, hiyo tuache.
Tuachana na
Hiyo itakuletea shida. Ngoja kwanza, hiyo tuache, itakuletea shida.
Na hiyo naenda kutafuta message
Utaenda kufanya uchunguzi eh?
Katika Biblia tuko na mahali panaitwa mbinguni,
Wewe ni mtu wa mashetani. Mashetani imekukwama
na mbinguni tuko naye. Hebu nipatie nipatie Matendo ya Mitume, patie Matendo ya Mitume, patie Matendo ya Mitume 1:9.
Wewe badala kuuliza hapa palienda Wewe unakuja kutuambia mara Mbavu yako wewe.
Matendo ya Mitume 1:9
Wacha nisiulize swali. Mazingoni, wacha maswali hata nauliza tena.
inasema
Ukitaka kunipiga ama uniue kuja mazingo.
Inasema hivi, akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Alafu
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili Wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
wakafanya nini? Wakisema nini?
Huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Atafanya nini? Haya, mpe. Haya, huyo Yesu, rudia.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Rudia tena, rudia tena. Haya, maliza. Atafanya nini? Haya, mpe maiki. Hoja yako.
Katika Biblia inatuambia hapo penye tumesoma, simetuambia kwamba Yesu alienda mbinguni na atarudi jinsi alivyo.
Kweli.
Quran tuko na haya ambaye katika Quran,
Kwanza sio Qur'an, ni Qur'an.
Quran ikatuambia kwamba sisi tutaenda peponi,
Kweli.
tutaenda peponi. Isa ama Yesu, Yesu alienda mbinguni, alafu Yesu vile alipoenda mbinguni, na katika Qurani inatuambia kwamba tunaenda peponi.
Swali lako, swali, swali.
Unaona, sio kama two way traffic ya peponi na mbinguni katika Biblia.
Sasa hiyo maiki usiachilie kwanza. Kwa hivyo tutamuuliza Yesu mwenyewe alienda mbinguni ama alienda peponi, si ndio shida yako? Lakini kwanza wale malaika wawili waliomtizama Yesu akichukuliwa juu kwenda mbinguni wakamshuhudia wakisema, huyo nani?
Ni Yesu.
Huyo Yesu jinsi alivyoenda ndivyo atakavyofanya nini?
ndivyo atakaporudi.
Kuja kama mwizi. Mlitoa wapi? Kurudi kama mwizi. Kama jinsi alivyoenda ndivyo jinsi atakavyokuja, kuja kama mwizi. Mpe huyo akusaidie. Saidia nini?
Bwana Yesu na asifiwe,
Kalia kiti ndugu yangu.
kwa sababu mamlaka tunayo si ya kukaa.
Aya, sawa.
Bwana Yesu na asifiwe. Nafahamika Simon Wafula Juma, kiongozi wa vijana na nimeokoka.
Asante.
Yesu naanzia mahali nimepata. Huenda mmekuwa mkimuuliza swali, Yesu alisema.
Ngoja kwanza ndugu yangu.
Naam, naitwa Simon, Dini yangu ni PAG, Pentecostal Assemblies of God.
Umesema unaitwa nani? Simon, dini yako? PAG. Pentecostal. Kwa hivyo dini yako ni PAG Pentecostal.
PAG. Yes.
Si ndio dini yako?
Ndio kanisa langu.
Haya, tulie kidogo. Hiyo Biblia.
Ndio kanisa langu.
Asante.
Hiyo Biblia si tunaiamini sisi wote, si ni kweli?
Naiamini sisi wote.
Haya, mpe huyo nikuonyeshe kitu kimoja tu alafu uulize swali.
Ngoja kwanza. Ngoja nijibu swali la huyu.
Ngoja kwanza.
Ngoja nijibu swali la huyu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nijibu swali la huyu.
Swali utalijibu, swali utalijibu, haina shida. Utajibu swali. Mpe huyo mic nikuonyeshe kitu alafu tuendelee.
Nataka kujibu swali.
Mpe huyo mic ya kuonyeshe kitu Alafu Haya, jibu swali.
Niruhusu nijibu swali. Alafu swali nitasikiaje? Swali ni
Nimeuliza wapi andiko Yesu atarudi kama mwizi?
Yesu, Biblia imeandikwa mahali mmesoma. Yesu alipokuwa anachukuliwa kwenda juu mbinguni, wale walioshuka wawili hawakuwa malaika, Walikuwa watumishi wa Mungu.
Walikuwa nani? Hao watumishi.
Alikuwa Eliya Na Eliya na Enoki, ama Eliya na Musa.
Na nani? Haya, mpe hapo Ngoja kwanza.
Watu wawili. Sikiliza. Najibu venye umeuliza pia yeye.
Utamuuliza, Kuna kitu unapachika, kuna kitu unapachika kwenye hilo andiko ambalo hakipo, ndio maana nataka arudie.
Biblia inasema Yesu
1:9 Matendo, msomaji. Naona dada pia amekuja. Nataka msaidiane. 1:9 Matendo.
Haya.
1:9 Matendo, mwalimu. Soma andiko.
Inasema,
Hebu dada tulia, utapewa maiki.
Tulia.
1:9 Matendo.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Inasema akisha kusema hayo,
Yesu akisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kilichompokea Yesu ni mbingu au ni wingu?
Wingu.
Wingu. Haya, maliza andiko, wacha maliza andiko, wacha maliza andiko. Wingu likafanya nini?
Wingu likampokea kutoka machoni pao.
Wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake,
yeye alipokuwa akienda zake,
tazama watu wawili wakasimama karibu nao,
tazama watu wawili walisimama karibu nao, wenye nguo wenye nguo nyeupe.
wenye nguo nyeupe, nyeupe, Nyeupe.
Haya, maliza andiko.
Akasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Enyi watu wa Galilaya, Mbona mumesimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Huyo Yesu alipochukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
atakuja jinsi hiyo hii
kumbe atakuja jinsi hiyo hiyo alivyofanya nini?
mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Haya, wapi andiko Yesu atakuja kama mwizi? Short and clear.
Short and clear. Yesu alisema, andiko kitabu ambayo siwezi kukinukuu.
Andiko. Andiko, wapi andiko Yesu atakuja kama mwizi?
Iko kwa Biblia, najua ilipo.
Wapi? Toa tusome.
Nisaidie simu.
Ah, chukua ya simu, hata kama waamini Biblia, chukua simu usome.
Inasaidia search haraka.
Unataka kufanya googling? Umekuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa vita? Wewe vipi? Anasoma?
Yesu sio hii version yako. Na kuna version yako. Sikiza, Yesu
Andiko wapi? Andiko Yesu atakuja kama mwizi.
Ni kweli liko kwa Biblia.
Andiko, tunataka andiko. Toa andiko watu wasome.
Nimekusikiza ukiongea, sikiliza pia mimi niongee. Wakati nimeingia, mpendwa akasoma kile kifungu ambacho amerudia, na ukamuuliza swali, mbona imeandikwa Yesu atakuja kama mwizi?
Sijauliza mbona, nimekuuliza wapi andiko atarudi kama nani? Sasa usinilishe maneno yenye sijasema.
Sawa. Sawa.
Nimekuuliza wapi andiko Yesu atarudi kama mwizi.
Sawa.
Alafu kitu cha pili, kama utatoa hilo andiko itakuwa na maana linapingana na hili kwamba alivyochukuliwa Yesu, jinsi alivyochukuliwa atakuja vivyo hivyo.
Nataka nikujibu kwa nini neno mwizi liliunganishwa.
Si kwa nini, wapi andiko atakuja kama mwizi? Si ulikuja kumsaidia? Mwenye Biblia mletee.
Yenye naweza
Biblia ndio hiyo kwa meza, kwani huamini hiyo?
Scripture, exact scripture, nataka kuitoa kwa Biblia.
Biblia ndio hiyo kwa meza, kuna zaidi ya Biblia 9 kwa hiyo meza. Tumia moja.
Ni sawa sasa. Nasema ile ya kusearch haraka ni final scripture.
Unataka kusearch, kufanya Google, Kufanya Google.
Alafu tukae hapa. Googling.
Kufanya aje? Toa andiko, Biblia ndio, mpe Biblia afunue. Mwalimu, mpatie hiyo Biblia. Mpe Biblia afunue.
Nimesema
Chukua Biblia ndio hii.
Ngoja kwanza. Nimesema nataka ni search hilo neno.
Usearch nini?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Search kwa Biblia ndio hii hapa.
Sikiliza nikwambie.
Nakusikiza.
Nataka nitafute Ni hata kama neno tu mwizi, walete scripture za mwizi zote na nichague.
Tafuta umwizi, unataka kutafuta wapi? Uchague wapi?
Nikuambie scripture exact direct, sio tuendelee kutafuta kwenye simu, kwenye simu.
Unataka usearch wapi? Kwenye nini? Simu na Biblia ndio hii hapo. Kwani huamini Biblia? Mpe Biblia.
Mwambie tuko na Biblia 17.
Nitachukua muda nikitafuta kwa hili, ni kwa sababu nasema
Sasa kama utachukua muda, ulikuja kujibu unachokijua chenye hujui.
sawa, niruhusu nikujibu.
Ajibu. Andiko, andiko, maelezo.
Yesu, sikiliza.
Na kusikiza.
Yesu alipokuwa anachukuliwa, wingu likimpokea, na wingu hilo wale wateule walioonekana wawili wakija kuambia wanafunzi ama watu wa Galilaya ya kwamba kama Yesu alivyochukuliwa ndivyo atakavyorudi.
Ehe. Eh. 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 Ehe. Eh. Ndivyo. Asante.
Na mahali mwizi alitokelezea akasema Yesu atakuja kama mwizi, sio kwamba Yesu atakuja akiibia watu.
Nimekuuliza. Sawa.
Kama
Tunakubaliana Yesu atakuja kama atakuja kama ya sawa.
vile mwizi,
Yaani mwizi anakujaje? Hebu eleza.
kama vile mwizi anavyokuja, hakutayarisha atakuibia lini, saa ngapi, wapi, hivyo
Mwizi anakujaje? Asante. Kwa hivyo atakuja kwa staili kama ya nani?
unknowingly, when no one knows.
Unknowingly. Unalo andiko sasa kudhibitisha maneno yako, atakuja kama mwizi.
Mnarudi hapa kesho.
Tunataka sasa. Umekuja kumsaidia kujibu.
Ni sawa, ni sawa, pia mimi jibu swali.
Haya, mpe huyo mic nikuonyeshe kitu.
Ngoja kwanza, ngoja sijui kama ngoja kidogo,
Mpe huyo mic kwanza. Nataka tusome. Mpe huyo mic. Mpe huyo mic akileta, mpe huyo mic. Mpe msomaji mic, msiwe wagumu. Anasoma 3 Methali, 3:5 Methali. Ni watu wa mama wasaidie kidogo.
Methali
Methali.
3:5.
Kanisa linaanguka. Tuwasaidiane.
Naporomoka, nazama kabisa, nazama.
Hilo linaenda hilo. Tafute mwizi. Unajua wanakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wa vita. Someni. Soma 3:5 Methali.
Hatari hiyo.
Inasemaje?
Maana 3:5, Mithali 3:5 inasema hivi, miguu yake
Methali. Inasemaje? 3:5 Methali. Mwalimu chukua mic kidogo.
3:5 inasema hivi,
Inasemaje?
inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Twende. Alafu hiyo mic ukichukua ukiambiwa waachilie, unaacha wanasoma andiko, sio unagwamia.
wala
Sisi tunataka watu waelewe maana.
usitegemee akili zako mwenyewe.
Kumbe tusitegemee nini? Rudia andiko asikie.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe.
Wala mpe maiki.
sitegemei akili zangu mwenyewe.
Haya, wapi andiko Yesu atarudi kama mwizi?
Yesu atarudi kama mwizi.
Nyamaza.
Tuanze na Ufunuo 16:15.
Ufunuo ngapi? Haya, mpe 16 15. Hata ingine wanakuongeza ndio hiyo. Unaongezwa ingine ndio hiyo.
Hii ndio nilikuwa nataka hiyo.
Sasa mpe mimi sina shida, msaidianeni.
Tunaanzia hapo.
Haya. Haya, ingine muongeze ingine. Kuna ingine?
Haya, tusomee Ufunuo.
Material utaletewa yote.
Ni sawa, ni sawa.
Lakini
Hiyo pili yako nataka kuitumia, usiende mbali.
hiyo mic nikikwambia uiachilie, unaiacha.
Sawa. Na pia mimi nikisema nimalize yangu, nimalize kwanza.
Anasoma andiko unamaliza. Si ni sawa?
Sawa.
Haya, soma andiko.
Nisomee Ufunuo 16:15.
Tazama, naja kama mwizi.
Twende.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakiona aibu yake wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Maliza. Haya, mpe maiki.
Pia nisomee
Ngoja kwanza tusisome maandiko mengi.
sijamaliza.
Tunasoma andiko tunafafanua. Unajua sasa ukisoma uende kwa ingine, uende kwa ingine, kuna watu unawaacha nyuma.
Okay. Ngoja. Okay.
Unasoma andiko tunafafanua, unatoa la pili tunafafanua, tunaenda kwa staili hiyo.
Na mimi naomba kwa sababu hizi vifungu vyote kinaeleza kitu kimoja.
Watu wanaelewa.
Ndio kwa sababu nataka asome Petro wa pili 3:10, pia asome Mathayo 20 mstari wa 3 hadi 4.
Mpe asome 3:10 Petro. Mpe.
Nisomee Petro wa pili 3:10.
Mama naona wanakusaidia. Hao wazuri sana wanakusaidia. Soma hiyo Petro wa kwanza 3:10.
Petro wa pili 3:10 inasema hivi,
3:10. Inasemaje? Alafu profesa ujiandae
inasema
nikunywe maji kidogo.
3:10 inasema,
Inasemaje?
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Kumbe kitakachokuja kama mwivi ni nini?
Siku ya Bwana, sio Yesu.
Sio nani? Toa andiko lingine.
Mathayo 20 mstari wa 3 na wa 4.
Anasoma Mathayo 20 mstari wa 3 na wa 4. Asante.
Mathayo 20
Mstari wa 3 na wa 4.
23 4 Inasema hivi.
Inasemaje? Alafu ukimaliza, msomaji, ukimaliza usiondoke.
Subiri, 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 subiri. 20 ngapi?
23. Amesema Mathayo 23.
Nimefika.
Inasemaje?
Inasema hivi, akatoka mnamo saa 3,
Akatoka, anzia mstari wa kwanza.
kwa maana ufalme wa mbinguni
Kwa maana ufalme wa mbinguni
umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima. Kuajiri wakulima apeleke katika shamba lake la mizabibu.
Twende. Maliza.
Na alipokwisha kupatana na wakulima,
Naye alipokwisha kupatana na wakulima, twende.
kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu.
No, nini na wewe umetoa andiko.
Akatoka mnamo saa 3.
Ngoja kwanza.
Naangalia vibaya.
Ndio maana ngoja kwanza.
Ni 24, ni 24 43 and 44.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua hapo sasa ndio maana nikataka ukitoa andiko tunafafanua unaenda kwa lingine. Sasa ukianza nimeona vibaya, nimeangalia vibaya.
Ni sawa.
Kwanza mpe huyo mic. Hebu rudia hiyo andiko limesoma Petro 3:10, Petro wa pili 3:10. Nataka tukiachana kwa andiko tunaachana kabisa.
Petro wa
Tukishabaki bure, alafu sasa tuingie kwa mambo mengine. Petro wa pili 3:10.
inasema,
Sio ndio andiko umetoa? Mpe maiki.
lakini siku ya Bwana itakuja
Msomaji, mpe maiki kidogo. Sio, mpe maiki, chukua maiki. Sio andiko ndio umetoa?
Yes, Petro wa pili 3:10.
Petro pili 3:10. Haya, mpe asome.
lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Lakini haya, mpe maiki. Kitakachokuja kama mwivi ni nini?
Haya, nisikize nianze nikiunganisha zote. Hii siku itakuja kama mwizi kwa njia hii. Hiyo siku haijulikani.
Asante.
Mwizi akikuja kuibia, tuseme mfano wewe ni mfanyabiashara, hata wewe makini kiasi gani, siku utaibiwa haujui.
Hakupi habari.
Kwa sababu hakupi habari.
Haya.
Kwa hivyo hata hiyo siku hakuna mwenye anajua. Wewe wakati utakuwa pengine wewe utakuwa msikitini unaswali na pengine ni hiyo siku sasa. Ndio kwa sababu itakuja, yani haijulikani.
Kwa hivyo siku ya kiyama haifanyi nini?
Haijulikani.
Sio Yesu atakuja kama nani?
Yesu atakuja kwa hiyo siku ndio Yesu anakuja na kama mwizi.
Tunakuuliza itakayo Yesu hajulikani. Una maana Yesu hajulikani?
Hiyo siku haijulikani yenye Yesu atakuja.
Kisichojulikana ni nini? Ni siku, ni Yesu.
Siku yenye Yesu atakuja
Kwa hivyo siku ya Yesu atakuja haifanyi nini?
haijulikani.
Sio Yesu atakuja kama nani?
Sikiliza swali, sikiza na kujibu.
Mimi nakusikiliza. Siku
Yesu atakuja katika hiyo siku ambaye siku iko kama inakuja kama mwizi, yaani haisemekani, haijulikani.
hiyo ambayo haifanyi nini? Hiyo siku haijulikani, si kweli?
Yes,
Kwa hivyo Yesu atakuja hiyo siku, si kwamba ni Yesu atakuja kama nani?
atakuja hiyo siku kama mwizi. Eti
Sio Yesu atakuja kama nani? Mpe arudie andiko.
hili ni andiko moja ambalo unaongelea na unalitenga, unalivunja tofauti.
Haya, mpe arudie. Haya, mpe arudie. Haya, mpe andiko arudie. Mpe andiko arudie. Mpe andiko arudie.
Kifungu kipi arudie?
3:10.
3 hiyo.
Petro wa pili. Mpe arudie.
Lakini siku ya Bwana,
Haya, mpe maiki. Lakini nini?
Siku ya Bwana itakuja kama mwizi kwa sababu
Haya, mpe maiki amalize. Rudia, mpe maiki amalize. Sitaki sababu. Usije ukatumia andiko, usitumie akili kufafanua andiko.
itakuja,
Tumia andiko kufafanua andiko. Siku ya Bwana itakuwa kama nini?
itakuja kama mwivi.
Kitakachokuja kama mwizi ni nini?
Siku, sio Yesu.
Sio nani? Haya, mpe maiki. Ngoja kwanza, tunataka tumalize hilo andiko.
rudi kwa Ufunuo 16:15.
Kitakachokuja kama mwizi ni nini?
Ni siku ambayo pia Yesu atakuja siku hiyo.
Sio nani? Mimi sikatai Yesu atakuja siku ya mwisho, lakini hiyo siku Mungu anazungumzia hiyo siku, anasema hiyo siku itakuja kama nini?
Sikiliza, sikiliza. Na pia Yesu anazungumziwa atakuja kama mwizi.
Kitakachokuja katika hiyo andiko tunaambiwa nini?
Vyote viwili, vyote viwili.
Mpe arudie andiko. Ukifika kwenye kumaandiko Yesu amekuja kama mwizi, mwambie asimame. 3:10.
Mahali imeandikwa atakuja kama mwizi.
Mpe huyo maiki arudie hilo andiko.
Ufunuo 16:15.
Rudie Petro 3:10.
Ufunuo 16:15.
Mpe maiki arudie hilo andiko, tukimaliza tutasoma katika Ufunuo.
Soma hiyo.
Mpe amalize hilo andiko.
Ngoja, wao umetaka akisoma mahali, sikiza mkuu, sikiza ndugu yangu,
Hilo andiko Petero wa pili 3:10. Wacha tuimalize.
Mtasaidiana mpaka kanisa lote. Haya, mama songa huko pia umsaidie. Haya, mwingine akuje. Songeni pale msaidiane.
Ninataka ile walikuwa tu wanasoma hiyo.
Haya, mpe msomaji mic kule. Wewe mpe huyo mic. Mpe msomaji. Rudia Petro wa pili 3:10. Hilo andiko wametoa wenyewe.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Siku ya Bwana itakuja kama nini?
Mwivi.
Itakuja kama nini?
Mwivi.
Haya, mpe asome ya kwa simu nayo inasemaje? Petro wa pili 3:10. Soma kwa simu. Ndio maana nataka asome hiyo yake. Mpe asome hiyo yake. 3:10 Petro wa pili.
Mimi ninataka hapo ulikuwa unasema atakuja kama mwizi ama whatever.
Hilo andiko, hebu mpe huyo mic.
Ya, nipe.
Mpe huyo mic. Mpe huyo wa t-shirt ya black mic. Hilo Petro wa pili 3:10. Nani ametoa?
Hiyo Petro
Wa pili 3:10 ametoa nani?
Wanaizungumzia
Nimekuuliza nani ametoa hilo andiko?
Ni Paulo.
Sio wewe umelitoa hilo andiko.
Paulo ndiye
Paulo ndiye anazungumza, ni sawa. Lakini nani amenukuu tusome hilo andiko?
Aliyenukuu andiko hili ni mimi.
Wewe ndio umesema tusome, si ni kweli?
Tusome.
Haya, mpe asome andiko. Sasa mbona unapingana? Mpe asome andiko. Soma Petro wa pili 3:10.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Siku ya Bwana itakuja kama nini? Ngoja kwanza, mwambie maji. Kwa nini siku ya Bwana inafananishwa kama mwizi? Ngoja kwanza. Wewe tulia, nitakwambia kupe maiki. Kinachofananishwa na siku ya Bwana, kinachofananishwa kitakachokuja kama mwizi ni nini? Ni siku. Kwa nini hiyo siku inafananishwa hivyo? Si kweli? Anisaidie Mathayo 24:36. Alafu profesa songa huku. Profesa tafadhali. Naomba nikunywe maji. Nimezungumza sana, ukuje uongee na kijana mdogo.
Mathayo 24
24:36.
Walakini habari ya siku ile.
Sasa sikia hiyo siku vile inazungumziwa. Habari ya siku ile, bimaana hiyo siku ya kiyama ambayo unaizungumzia.
Na saa ile.
Na saa ile Hakuna mtu aijuae.
hakuna ijuae.
Wacha maliza andiko.
Hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, Ila Baba peke yake.
wala mwana, ila Baba peke yake.
Asikiliza swali kabla hujapokea hiyo maiki. Kinachozungumziwa ni siku, ni Yesu. Chukua maiki.
Nianze na nyuma kidogo.
Ngoja kwanza. Sawa. Ndio maana nikataka usikie swali ndio ujibu. Nimekuuliza kinachozungumziwa ni siku, ni Yesu.
Chukua mic ukanyamaza. Kwa hivyo nisiongee ukiongea.
Haya. Sababu nimezungumza sana.
Yes.
Wacha nitafute maji nipoishe koo.
Haya, hata Kimbia haraka, kimbia kimbia.
Tuko walimu wetu.
Haya, siku hiyo inafananishwa kama mwizi. Nimeulizwa hivyo. Kwa sababu kama vile mwizi huwa anakuibia siku ambayo haujui na huku umejipanga huku umetarajia, hiyo siku itakuja hivyo. Malaika hawajui, Yesu mwenyewe hajui, Mungu mwenyewe ndio mwenye anajua. Ndiposa wanaifananisha na mwizi. Mwizi akija kuibia, hata kuambia anakuja, hata kuambia sasa utachukua na ufiche ama nini, ndiposa atakuja kama mwizi. Na pia pale tumesoma Ufunuo, anasema atakuja kama mwizi. Pia haujui atakuja lini na ni saa ngapi na utakuwa wapi na ukifanya nini. Ndiposa inafananishwa na siku ya mwizi, inafananishwa na Yesu mwenyewe atakuja kama mwizi. Endelea sasa.
Umemaliza? Mimi naitwa Ali Hassan.
Haina tatizo. Karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Simon.
Naam.
Leo mtu akisema Simon anatembea kama mwizi, wewe ni mwizi?
Hawakuwa na sikiliza nikujibu.
Ndugu yangu, nakuuliza swali, mimi nimekuuliza swali.
Sikiliza nikujibu.
Mtu akisema Simon anatembea kama mwizi, Simon utakuwa mwizi?
Sikiliza. Our focus here is not about the thief.
Ndugu yangu,
Tunaongelea siku, focus kwa mwizi.
Nakuuliza swali. Wamesema siku hiyo itakuwa kama nini?
Itakuwa siku kama mwizi.
Kama Simon, unatembea kama mwizi.
Kama mwizi.
We mwizi?
Mimi si mwizi.
Ah, zimeisha.
Yes.
Kwa hivyo Yesu hawezi akakuja kama mwizi.
Hiyo siku Sikiliza.
Imeisha. Ndugu, imeisha.
Sikiliza, utanibana kwa sababu
Imefananishwa. Ikifananishwa ni wewe.
Ni kweli. Na sasa Yesu si mwizi.
Ukifananishwa ni wewe.
Sio mimi.
Nakuuliza, ukifananishwa ni wewe?
Hapana.
Siku hiyo inafananishwa kama mwizi.
Yesu atakuja kama mwizi.
Walitolea mfano kuelezea vile itakavyokuwa.
Kwa hivyo ni
Ni mfano kwa sababu mwizi
mfano si asili ya
au nisikizi,
mfano si asili ya
au nisikizi. Nataka tuelewane, twende kwa pamoja, twende kwa pamoja, twende.
Nakuuliza hivi, Simon anatembea kama mwizi, we ni mwizi?
Mimi sio mwizi.
Aya, Yesu atakuja kama mwizi? Yesu atakuja kama nini?
Kama mwizi akujavyo ndio vile Yesu atakuja.
Sasa ndio nakuuliza. Kwa hivyo wewe kwa upande wako Yesu atakuja kama mwizi?
Yes. Yes.
Mwizi akija anafanywa aje?
Yes. Mwizi akija, hawasemi atakuja kuibia watu.
Anafanywa aje?
Hawasemi atakuja kuibia watu.
Sijasema.
Mwizi akikuja anakuja kuiba.
Leo hii mwizi akija kuiba akipatikana anafanywa aje?
Na wewe sikiza nikwambie. Huyu amekuja specifically kuiba.
Nakuuliza.
Atashughulikiwa kulingana vile
Leo hii mwizi akipatikana anafanywa aje?
anahukumiwa kulingana na sheria. Atashughulikiwa kulingana na sheria.
Kwa hivyo Yesu atakapokuja kama mwizi atahukumiwa na nini?
Hatakuja kuiba.
Mimi sijasema atakuja kuiba.
Na huyu anahukumiwa kwa sababu ya kuiba.
Unaelewa Kiswahili?
Huyu anahukumiwa kwa sababu ya kuiba.
Sasa mama anasema
Na Yesu atakuja kama huyo mwizi kwa sababu hata huyo mwizi hakuwa amejulikana kwamba atakuja. So hivyo ndivyo Yesu atakuja.
Kwa hivyo amefananishwa na nini?
Imelinganishwa na Yesu na mwizi.
Kwa hivyo Yesu analinganishwa na nini?
Na siku ya mwizi. Na siku ya mwizi.
Ina maana atakuwa nani?
Hata wewe nielewe. Utachanganya akili za Wakristo. Na niko na swali kwenu. Na kama mtarudi hapa kesho niko tayari kurudi.
Hebu mpe huyo.
Yeah.
Wewe uelewe.
Mimi naitwa Gideon. Ya, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Gideon, una hoja gani?
Kitu ambacho nyinyi mna haki kuhusu ni mbinu za uandishi.
Ameokoka.
Nini?
Mbinu za uandishi.
Nani mbinu za mwandishi?
Sio kweli. Ngoja kidogo, ngoja nieleze Biblia.
Waandishi wameandika nini?
Na pia waandishi wameandika Qur'an. Waandishi wameandika hadithi ya kila aina. Na wameandika pia ukweli. Hivyo kwa mfano nikiambia huyu unatembea polepole kama kobe, atakuwa kobe?
Hatakuwa kobe.
Yeah. Ndio najaribu kusema kitu ambacho mna
Hatakuwa kama kobe. Ndio nilimuuliza, mtu akisema unatembea kama mwizi utakuwa mwizi? Akasema hatakuwa mwizi.
akakataa
Sasa ndio nauliza, ikiwa Yesu siku ya kukuja kwa Yesu imefananishwa kama nini?
mwizi.
Kama mwizi. Ina maana Yesu atakuja kama mwizi?
Ndio.
Yesu atakuja kama nini?
Mwizi.
Akija kama mwizi na apatikane katika hali hiyo, atafanywaje?
Haezi patikana katika hali ya ngoja, ngoja, relax.
Kwa hivyo inamaanisha atafanya nini?
Relax.
Wewe umeshashindwa, unapiga panganga mingi.
Nimesema
Wacha niongee na huyu kijana mdogo. Wewe anaeleweka kidogo.
nimesema kitu ambacho
Wewe umeshindwa wewe. Haya. Endelea ndugu yangu.
mnapigana kuhusu ni mbinu za uandishi.
Sisi hatupigani, ni kuna kuelewa.
Ya, kitu ambacho
Sisi kwanza nikwambie, sisi Waislamu, Sisi Waislamu tunaamini ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tunaamini ya kwamba Yesu atarudi. Lakini kitu ambacho sisi tunakataa, ati atakuja kama mwizi. Hiyo ndio sisi tunafanya nini? Ona, hiyo ndio tunafanya nini?
nakata
Hiyo ndio tunakataa. Lakini kurudi kwa Yesu tunaamini ya kwamba atafanya nini?
tarudi.
Atarudi. Naona? Na kitabu cha Mathayo, hebu mpe asome Mathayo. Ngoja tutumie andiko kwanza.
Mimi siendi mbali.
Wacha nitumie andiko kwanza. Nakwambia soma andiko.
Pia kwanza
Si upatiane mic kule.
mmekataa ama
Hatujakataa, tunasoma maandiko.
ushasema? Nimekuelewa. Nimekuelewa. Umesema kitu tunakataa.
Tutumie maandiko ama tuongee tu?
Umesema kitu tunakataa ni Yesu kuja kama mwizi.
Basi nenda pale, patiana pale wasome. Peleka pale wasome.
Na napeana.
Patiana pale mic wasome. Patiana mic wasome. Mwalimu.
Alafu mwalimu, kesho ndugu zetu kama watakuja wakae, sio wasimame.
Mwalimu. Wakuje mapema.
Na kama hakuna kukaa,
Mwalimu, nisomee 24:36 Mathayo.
Inasema, lakini habari ya siku ile na saa ile,
Lakini habari ya siku ile na saa ile ya kiyama
Hakuna ajuae, ajuae, hata malaika walio mbinguni,
Hakuna fanya nini? Hata malaika walio nini?
Mbinguni hawajui, wala mwana hajui, Hajui, ila Baba peke yake
Hawafanye nini? Hata mwana afanye nini? Ila Baba peke yake afanye nini?
ndiye anajua, Anajua.
Si anafanya nini? 43:61 Qur'an.
43:61 inasema baada audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Naam.
Inasema 43:61 Qur'an Inasema hivi mwalimu wangu, niko pale 43 Inasema 61 inasema inasema na kwa kweli, yeye Nabii Isa,
Inasemaje? Ile saa ya kiyama. Na kwa kweli, na kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiyama,
alama ya kiyama.
Ya kiyama.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Yesu akija katika dunia hii ni alama ya kiyama.
Kiyama.
Biblia inatuambia hiyo saa hakuna mwenye anafanya nini?
Anajua.
Sasa inakuwaje atakuja kama mwizi?
Hatari.
Inakuwaje atakuja kama mwizi? Inakuwaje? Kwa sababu hiyo saa inasema haijulikani, hata mwana mwenyewe hajui, lakini Yesu kuja kwake ni dalili ya kiyama, ni dalili ya kiyama.
Ya kiyama.
Kama kuja kwake ni dalili ya kiyama, Huyu mwenye alikuwa na ufahamu ya kwamba atakuja kama mwizi alitumia mbinu gani?
Alafu tena wakati aliondoka walituambia atakuja jinsi hiyo hiyo.
Jinsi
Yaani vile walimuona akienda Turudie mwalimu.
ndio vile atafanya nini?
Matendo 1:9
1:9.
Inasema hivi, Inasema kama ilivyoandikwa, akisha kusema hayo,
Inasemaje? Akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitizama,
watu walipokuwa wakitizama,
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Wingu ikamchukua Yesu kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakitizama macho mbinguni,
Walipokuwa wakitizama macho juu mbinguni,
yeye alipokuwa akienda zake,
Yesu alipokuwa akienda wapi?
Zake, tazama watu wawili wakisimama karibu nao,
Tazama watu wawili walisimama karibu na nani?
Nao, wenye nguo nyeupe,
Hao watu walikuwa ni wenye nguo Endelea.
nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Wakasema nini? Enyi watu wa Galilaya,
mbona mmesimama mkitizama mbinguni?
mbona mmesimama mkitazama juu mbinguni?
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu,
Huyu nani? Huyu nani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwa watu,
kumbe alichukuliwa kutoka kwenu, Inaendelea inasema, aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
kwa watu. Aliyechukuliwa kutoka kwa watu kwenda juu mbinguni, kama alivyochukuliwa, hivyo hivyo Kwani alichukuliwa kwenda mbinguni kama mwizi?
kama alivyochukuliwa, hivyo hivyo ndivyo atakavyo. Hatari, ukae kwa kiti.
Alichukuliwa kwenda mbinguni kama mwizi.
Haya, huyu amepata sheria muhadhara, wacha apewe maiki.
Ya, nilisema ninaitwa Gideon. Mimi sitaenda kwa mambo mengi, singependa pia kuangalia Qurani inasema aje.
Na
Ninasimama hapa kwa ajili ya neno ambalo ni Biblia.
Na
Mathayo 24 mstari wa 36 ambao mmeusoma, ambao unaongelea kuhusu siku ile na saa ile hakuna ajuae.
ya Na
Na mstari ambao mlikuwa mmesoma wa kwanza ulisema Yesu atakuja kama mwizi, sivyo?
Eti nini?
Ulisoma saa hiyo italinganishwa na mwizi.
Ati nini? Sisi hatujasoma, huyo ndiye ametoa ile andiko.
Atakuja kama
Huyo ndiye ametoa Petero.
Petero wa pili.
Ametoa Petero, sio sisi.
asome tu alafu.
Aya, Petero wa pili. Alafu mwalimu,
Alafu tutaona huyu Petero mwenye anasema Yesu atakuja kama mwizi, yeye ni nani?
Alafu hata Petero akusema maneno hayo, wanasingizia Petero.
Paulo ndiye alimwandikia Petero.
Ni barua ya Paulo kwa Petero.
Hiyo ni barua ya Paulo kwa Petero.
Aya, Petero wa pili mwalimu, niko pale.
Yaani mwalimu, kumbe tunang'ang'ana na maneno ya Petero na Paulo, ndio tunang'ang'ana naye.
Barua ya Paulo, Alafu heshima mbaya kutumia barua ya mtu. Inasema 3:10 Petero wa pili. Inasema hivi mwalimu wangu, lakini
Naam. Lakini
siku
Ni ukweli.
Naam.
Kwa hiyo Petero, Paulo ndiye anasema hayo maneno.
Naam.
Hebu mpe huyo kidogo. Mwalimu, wa Korintho wa kwanza 11:23.
Inasema.
Aya, ngoja tu kwanza, wanarudishia wewe mic.
Swali la
Wanakurudishia.
Dakika moja tu.
Umejua mimi sikujua ya kwamba Paulo ndiye anasema hayo maneno. Mwalimu,
Inasema 11 23 Petero
11 23 Wakorintho wa pili.
Wa pili inasema. Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Kuanzia 21, mwalimu. Nanena kwa jinsi ya kujidhalilisha, kujidhali. Kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu. Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi.
Kwanza hayo maneno anena kinini?
Kipuuzi.
Kwa hivyo akisema Yesu atakuja kama mwizi, jambo la kwanza ni
Kipuuzi.
Kiupuzi. Endelea.
Lakini ninao ujasiri.
Tena anasema hayo maneno akiwa na ujasiri.
Wao ni Waebrania.
Wao ni Waebrania.
Na mimi pia.
Yeye pia.
Wao ni Waisraeli.
Wao ni Waisraeli.
Na mimi pia.
Paulo pia.
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
Na mimi pia.
Na yeye pia.
Wao ni wahudumu wa Kristo.
Wao ni wahudumu wa Kristo.
Nanena kiwazimu.
Mpe. Paulo ananena kinini?
Kiwazimu.
Kwa hivyo katika kunena kiwazimu, wewe tulia. Katika kunena kiwazimu anatuambia kwamba Yesu atarudi kama nani?
Mwizi.
Kwa hivyo hayo maneno ananena kiwazimu.
Ninataka uelewe.
Ninakuuliza ndugu yangu, Paulo mwenyewe anasema Anasema akisema hayo maneno ananena kama Kama mwizi.
kimwizi. mwizi.
Kwa hivyo kama mwendazimu.
Ya.
Si ndio hiyo?
Ya.
Sasa wewe leo hii mwendazimu akikuambia wewe ni mchawi, atakuwa amesema ukweli?
Nataka nirudi
Nakuuliza swali.
Ya.
Mwendazimu akikuambia ya kwamba wewe ni mchawi, mwendazimu atakuwa amesema ukweli?
La.
Atakuwa amesema Kwa hivyo kwa kuwa Paulo anaambia Petro ya kwamba Yesu atakuja kama mwizi, ni ukweli ama ni uongo?
uongo. Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Na mwendazimu akikwambia wewe ni mchawi, ni ukweli ama ni uongo?
Huyo mwenda wazimu si Paulo.
Paulo, haya, rudia, mpe.
Haya,
Mpe kwanza, mpe kwanza. Amesema huyo mwendazimu, peana mic pale. Peana tu mic pale. Hapa tunatumia maandiko. Peana mic pale kwanza.
Naomba kimoja.
Peana tu mic pale kwanza.
Amesema nijieleze. Nimekuambia tangu mwanzo. Kitu ambacho tunang'ang'ana kuelewa au kuongelea ni mbinu za uandishi.
Mbinu za nini?
Uandishi.
Kwa hivyo waandishi walitumia mbinu.
Nikakwambia kitu moja. Nikiambia huyu ndugu yangu anatembea kama kobe, atakuwa kobe?
Atakuwa kobe.
Alafu ningependa kuongeza kitu moja. Katika uandishi mnenaji ana sehemu kubwa katika kukamilisha maana ya neno ambalo limenenwa. Waelewa?
Naam.
Yeah. Ina maana gani? Kuna mtu akikwambia wewe ni mjinga, haitakuuma. Na kuna mtu akikwambia wewe ni mjinga, tuseme kwa mfano mwalimu akwambia wewe ni mjinga, alafu mwanafunzi mwenzako akwambia wewe ni mjinga, hiyo maana itabeba uzito sawia?
Kwanza mimi sitaona shida kwa mwalimu kwa sababu ujinga wangu ameuona na ananifundisha.
Na kwa mwanafunzi?
Lakini huyu mwanafunzi mpaka nitaona gere kidogo, kwa sababu sote ni wanafunzi.
Wanafunzi.
Ndio sababu tunakuja pale kwa Paulo.
Asante. Haya, kidogo tunamalizia hiyo hadithi.
Naam.
Kwa hivyo umeniuliza Paulo akisema ananena kimwenda wazimu, ni mwenda wazimu?
Ndio.
Nikakubali. Ukaniuliza mwenda wazimu akiniambia mimi ni mwenda wazimu nitakubali? Nikasema la.
La.
Sasa umeanza kuelewa.
Naam.
Nimeleta muktadha wa mwanafunzi na mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi.
Safi.
Number one, kumbe huyo Paulo pia aliwahi andika mstari akasema, na msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa Roho. Naamini wote tuna ufahamu wa huo mstari hata bila kuangalia pale kwa sababu ya muda. Wakati Paulo atasema mimi ni mlevi, high chances are atakuwa amelewa kwa roho.
Hayo unatoa wapi?
Sitoi mahali, ninajaribu kuelezea
Unayatoa wapi?
kwa kile kifungo kinachosema msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa roho. Umeelewa?
Naam.
Yeah. Kwa sababu ninasema Paulo akiandika aseme ni tuachane na hiyo mwenda wazimu, aseme sasa kwa huo muktadha wa huo andiko, mimi ni mlevi, Unamchukulia ni mlevi wa mvinyo au mlevi wa roho?
Naam. Tumuulize Paulo, nitakuchukuliaje? Mpe huyo.
Paulo mwenyewe yuko hapa.
Tuko naye Paulo, tuko naye mwalimu. Nenda kwa Wakorintho 14:19.
Tushikilie hiyo.
Si tuko kwa Paulo?
Ngoja kidogo, mmekuwa mkipeana maandiko.
Sisi tunaongea kuhusu maandiko. Hebu mpe tu kidogo.
Nilikuwa ni
14:19. Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 14:19.
Alafu Mwalimu, najua kuna ndugu yetu anasema ana muda na anatoa mstari wake hawezi kusomewa.
Second Timothy chapter 3 verse 16.
3:16.
Kila andiko lenye pumzi la Mungu
linafaa kwa kuwafundisha na kuwaonya watu makosa yao.
Si ndio hiyo?
Haya,
Si tumesoma haya, sasa soma hiyo nimekupa 14:19.
Tusome la pili.
Wakorintho wa kwanza.
Alafu chenye nilikuwa nasisitiza, tunafundishana na pia tunahitaji heshima. Ukiambiwa keti kaa, usipoweza kukaa nenda, sababu na hiyo ndio sheria yetu hapa. Unakaa, hatuwezi zungumza na wewe kama umekaa. Yesu alikuwa ameketi kwa walimu akiwauliza maswali. Sasa wewe nani usimame? Inasema 14:14 wa Korinto wa kwanza.
14:19.
Wa Korinto wa kwanza inasema lakini Lakini katika kanisa
Huyo ni Paulo. Ye Paulo anasema lakini katika kanisa
napenda kunena maneno matano.
Anapenda kunena maneno matano
kwa akili zangu.
Hebu mpe. Paulo anasema katika kanisa napenda kunena maneno matano. Kwa nini?
Akili zake.
Hajaambiwa na Mungu, ni akili za Hajaambiwa na Mungu, anaambiwa na nani?
Ya ufahamu wake.
Ni akili za.
Wake, ya.
Hebu mpe kidogo, Mpe tu kidogo, alafu nakurudishia.
Ngoja. Mimi namba
Mpe tu kidogo, mpe tu kidogo. 5:30.
Naona mchungaji anaingiza mori.
Tano
Anasema tunajimaliza, yaani unajimaliza.
5:30 kitabu cha Yohana.
Mwalimu, huyu anataka kwenda, wacha azungumze yake.
Sawa.
Tubaki na huyu mpaka saa 2.
Naam.
Ya, kuna mahali ambapo tulianzia muktadha huu ambao nilikuja mkiongelea kuhusu mambo ya mwizi. Sasa hivi kufika mahali tumefika, tumeondoka katika huo muktadha, sivyo?
Hatujaondoka. Kwa sababu gani hatujaondoka? Nyinyi wenyewe mumesema ya kwamba ile barua ya Petro ni ya Paulo, na Paulo mwenyewe anasema ananena kiupuzi, tena ananena kiwazi.
Hivyo basi
Yeye mwenyewe amesema ananena kiupuzi na vile vile ananena kiwazi. Na ndio nikakuuliza wewe leo hii mwendawazimu akikwambia wewe ni mchawi, atakuwa amesema ukweli? Ukajibu atakuwa hajasema ukweli. Haya, Paulo kwa kuwa yeye mwenyewe amesema yeye ni mwendawazimu, anaambia Petro ya kwamba
tayari mmeanza.
Umejua sisi Biblia inatuambia tusitegemee akili zetu.
Ya, nilikuwa nikwambie Paulo bado ameandika nitaomba kwa akili zangu na pia nitaomba kwa roho. Na ameitumia, it's a conclusion scripture. And this is the conclusion of the whole matter.
Naam.
I will pray in my understanding and I will pray in my spirit also. Sijui kama huo ndio mstari alikuwa anasoma kwa sababu ya muda singependa confirm. Hivyo ukipata Paulo anasema ninanena kwa akili zangu, haimaanishi amepuuza sehemu ya ufunuo.
Una uhakika gani? Haimaanishi.
Nishakupatia scripture yenye inasema and this is the conclusion of the whole matter.
Ndio nakuuliza wewe, kama wewe una hakika gani ya kwamba hajamaanisha hivyo?
All scripture, All scripture has been given by the inspiration of God.
Naam.
Second Timothy 3:16 ambayo mmejaribu kuiruka, mjaruhusu niongelee.
Hebu ongelea, mpe aongelee, mpe tu aongelee,
Soma.
Mpe tu aongelee.
Yeah, so ndio nilikuwa najaribu kusema hata Biblia ikisema Yesu anakuja kama mwizi, huyo ni Yesu mwenyewe alisema. Paulo, barua ya Paulo Kiswahili inasumbua, kwa Petero inasema muda huo unalinganishwa na mwizi. Hayo maandiko yote hayapingani kulingana na mimi na ufahamu niko nao. Number one, hii inasema huo muda au hiyo saa inalinganishwa na mwizi. Yesu mwenyewe au kwa hiyo the four gospels inasema huo wakati atakuja kama mwizi. Number one, mwizi akija Hakuna mtu huwa na ufahamu mwizi anakuja. In fact, Yesu alisema mtu angalijua wakati ambao mwizi atakuja hata lala. Si ndio?
Kweli?
Yeah. Now, wanafunzi wa Yesu pia ambao ni James and John wamemwendea mama yao, wamemwendea Yesu wakati fulani. Naamini unaelewa huo mstari.
Umejua wewe vitu vinatuambia hakuna maandiko, unatuambia elewa, elewa, elewa na hautoi maandiko. Umejua ungelikuwa unatoa maandiko hatungekuwa na shida na wewe.
Ona, sasa siruhusu tu ni ama
Tukiongea tukitoa maandiko unasema time, unataka kuondoka.
unaona, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja tu kidogo, ngoja kidogo.
Wewe ukiongea bila maandiko umetulia. Umejua nakushangaa. Nikisema patia huyu asome, unasema time, nataka kuondoka. Wewe mwenyewe ukiongea bila maandiko hautaki kuondoka, umetulia.
Kuna kitu inaitwa paraphrasing. Ndio nimekuwa aha.
Sasa ndugu yangu, hebu mpe maandiko. Mwalimu, nisomee hiyo Timotheo wa pili 3:16 yenye ametoa hiyo.
3:16 inasema, alafu mwalimu, maelezo ni mengi kuliko maandiko. Hiyo tatizo ambalo tunalo sababu inasema 3:16 Timotheo wa pili.
Naam, sasa tulia. Naam.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Inatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu inafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadhibisha katika haki.
na kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki.
Hebu mpe hiyo andiko ni ya kweli?
Ndio.
Ni ya kweli.
Naam,
Kila andiko liko katika Biblia inafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwaongoza.
kwa mafundisho yao na kuwaongoza.
Mpe huyo 25:27 Yeremia.
25:27 Yeremia inasema, nawe utawaambia hivi.
Hebu kaa pale kidogo ndugu yangu, kaa pale kidogo.
Wacha tumalize hii alafu
Hiyo tu alafu ondoke. Hiyo tu alafu tuondoke.
wacha tusome hii tu
25:27 Yeremia.
alafu tuambie kama kesho utakuwa, sababu leo imekuwa kufanya chunguza chunguza.
Inasemaje mwalimu?
Nawe utawaambia hivi,
Nawe utawaambia hivi,
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Hayo maneno Mwenyezi Mungu ndiye anasema.
nyweni
Jambo la kwanza kunywa pombe, jambo la pili ulewe, jambo la tatu tapika, jambo la nne anguka.
na kulewa na kutapika na kuanguka, wala msiinuke tena.
Hapo lala hapo hapo, mpe. Hilo ni andiko la lenye pumzi ya Mungu ya kufundisha watu na kuonya watu makosa yao.
Naam,
Kwa hivyo Biblia inatuambia ulewe.
Yeremia 25 mstari
Inasema ulewe.
25 mstari wa
25, 25, 27.
27.
25, 27 Yeremia.
28 inamalizia hivyo.
Ngoja 27 ndugu yangu.
Moja, hawezi
Tunaenda mpaka 28. Naenda hivyo.
mbinu za uandishi.
Nakwambia hata hii nimesema inaonya pia ni mbinu ya waandishi.
Naam,
Mimi nikitoa mbinu ya waandishi, wewe ukitoa iko sawa.
naam.
Anzia 25, 27 Yeremia.
Sasa umeanza kuelewa kitu nimesema.
Naelewa vizuri sana.
Talking
25, 27 Yeremia soma.
time, talking time, talking time, talking time.
Si unaona? Si unaona wewe ukiongea
Unachukua muda huu, muda kiasi.
soma basi. Si usome?
Unajua tukichukulia sehemu ya kuonya
Hebu soma
27,
25, 27.
aya 25, na wafalme wote wa Zimri ni Yeremia.
Kitabu cha Yeremia 25, 27.
Haya, 27 inaongelea nawe utawaambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika na kuanguka, msiinuke tena, kwa sababu ya upanga nitakao kupeleka kati yenu.
Nawe utawaambia hivi, Nyweni.
Haya, 28 tena itakuwa kama wakikataa kupokea kikombe kile mkononi mwako wanywe, ndipo utakapowaambia Bwana wa majeshi asema hivi, lazima mtakunywa.
Mimi Mtakunywa.
Aha, 20 tunaendelea 29.
Kumbe lazima mtakunywa. Tutaenda mpaka Mpaka
Maana angalieni, ninaanza kutenda mabaya katika mji uitwao kwa jina lako.
Endelea.
Je, mtaachiliwa ninyi msiadhibiwe?
Endelea.
Hamtaachiliwa msiadhibiwe?
Endelea.
Kwa maana nitauita upanga ule uwapige wote wakao katika dunia.
Endelea.
Asema Bwana.
Endelea. Aendelea.
Basi tabiri wewe maneno haya yote juu yao, na kuwaambia, Bwana atanguruma toka juu, naye atatoa sauti yake toka patakatifu pake.
Endelea. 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 Endelea.
Atanguruma sana juu ya zizi lake, atapiga kelele kama mtu akanyagaye zabibu juu ya wenyeji wote wa dunia.
Endelea. Endelea. Endelea.
Mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana na mashindo na mataifa atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa waue kwa upanga, asema Bwana.
Endelea. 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 Endelea.
Haya, ngoja ngoja tu kidogo.
Endelea. Endelea. Tumesema ni kuendelea. Endelea.
Unajua kitu unachofanya
Ni wewe umesema endelea. Endelea.
Kitu unachofanya ni kama kejeli.
Nakwambia endelea. Sio tumesema endelea.
Mwalimu,
Eh? Biblia inasema kunywa, lewa, tapika, anguka chini, usiinuke.
Mwalimu, sababu ya muda tufanye maagano, sababu ndugu zetu wako hapa Na wamekuja kwa kuchelewa.
Naam. Tuje kesho.
Ni
Kijana kuja mapema sana.
Tuwaulize kama kesho wako watakuja. Alafu sharti mtu akifika hapa kwenye meza.